Wakati mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko wakipelekwa mahabusu katika gereza la Segerea baada ya kufutiwa dhamana, wakili anayewatetea Peter Kibatala amekata rufaa chini ya hati ya dharura katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Katika rufaa yao iliyowasilishwa chini ya hati ya dharura katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, wakili Kibatala kwa niaba ya washtakiwa hao amedai kuwa wana sababu nne za kupinga uamuzi, ikiwemo mahakama haijawapa nafasi wadhamini ya kujieleza kwa mujibu wa sheria. Pia amedai mahakamani hapo kuwa imekosea kuwafutia dhamana washtakiwa kwa sababu Novemba 12, 2018 Mbowe na Matiko walifika mahakamani hapo bila kukamatwa na kuwa chini ya ulinzi. Pia amedai masharti ya dhamana waliopewa washtakiwa ni kinyume na sheria. Awali wakili Kibatala alimweleza hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri kuwa ametoa taarifa ya kukata rufaa na ameomba kupatiwa nakala ya uamuzi huo mdogo. Pia ameiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo kusubiri rufaa watakaoifungua washtakiwa hao Mahakama Kuu itakaposikilizwa na kutolewa uamuzi kama kesi hiyo iendelee kusikilizwa ama la. Katika uamuzi wake, hakimu Mashauri amesema amri zote zinazotolewa ni lazima zitakatiwa rufaa Mahakama Kuu kwa mrejeo kufuatia taarifa hiyo, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 6 mwaka huu 2018 kwa ajili ya kutajwa wakati wakisubiri rufaa hiyo kusikilizwa na kutolewa maamuzi. Mbali na Mbowe na Matiko katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu Bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, pia mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, ambapo wote wanadaiwa wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari 1 na 16, 2018 Dar es Salaam. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Mimi nilipotaka kwa nguvu Mikandaba.